Warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaendelea na kambi ya malezi katika Mlima Sita mkoani Simiyu. Nipo na kijana, naomba ajitambulishe ili nipate kumuuliza maswali.
Kwa majina naitwa Faridi Ibrahim kutokea tawi la Kisesa.
Eleza kwa ufupi habari ya Hazrat Zaidi bin Harith radhiallahu anhu aliyekuwa mtumwa wa Bi Khadija radhiallahu anha.
Wakati jamaa zake walipopata habari kuwa Zaidi yuko Maka, basi baba yake mdogo na baba yake mzazi wakaenda hadi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumwambia, tafadhali mpe huru mwanangu, tuko tayari kukupa chochote unachotaka. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, mbona mimi nishampa huru kitambo, anaweza kwenda popote apendapo. Basi baba yake akamwambia, twende zetu mwanangu. Lakini Zaidi akasema, babu, unanihurumia sana, lakini hamna mtu nimpendaye zaidi kuliko Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mimi siwezi kuondoka na kumwacha yeye.
Nini kilikuwa kimetokea Zaidi bin Harith radhiallahu anhu kabla ya kumfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Alitokana na kabila la Kikristo aliyefanya kuwa mtumwa katika vita fulani. Aliuzwa na watu kadhaa, hatimaye akafika kwa Bi Khadija na baadaye alimpatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na mali zake zote.
Kwa nini Zaidi aliamua kubaki na Mtume sallallahu alaihi wasallam badala ya kuondoka kwa baba yake?
Kwa sababu Zaidi alikuwa anampenda sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na alikuwa anapenda huluka zake njema.